Kuna vipengele muhimu ambavyo viko pale. Kwa hivyo
Inasema mwalimu 1:17 wa Petro na pili inasema, maana alipata kwa Mungu Baba heshima na utukufu.
sawa. Huyo anaitwa eyewitness, alikuwa pale mwalimu wangu, hata akachangia kusema na situtengeneze mahema matatu, moja la kwako, lingine la Eliya na lingine la nani?
Yes, ndio la Musa.
Tutengeneze. Alikuwepo, alishuhudia. Anasema aje?
Maana alipata kwa Mungu Baba heshima na utukufu hapo alipoletewa sauti iliyotoka katika utukufu mkuu, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
Sawa. Ndio.
Na sauti hiyo sisi tuliisikia ikitoka mbinguni tulipokuwa pamoja naye katika mlima ule mtakatifu.
Kwa hivyo huyu ambaye ni eyewitness anasema alisikia nini mwalimu wangu?
Sauti
Tunauliza, alikuwepo? 17 anza 2 sasa Mathayo.
Mathayo
17:2 Mathayo. Na ukiteremka mpaka pale chini utaweza kuelewa vizuri na kuweza kufahamu mambo tena kwa uwazi na kwa undani. Soma mwalimu.
inasema, mwalimu wangu, akageuka sura yake mbele yao, uso wake ukang'aa kama jua.
Naam. Anza aya yake ni ya kwanza.
Na baada ya siku sita Yesu akawatoa Petro na Yakobo
Akachukua Petro na Yakobo na Yohana nduguye.
na Yohana nduguye, akawaleta juu ya mlima mrefu faragani.
Yesu akaenda nao mlimani pale faragani, alafu
Akageuka sura yake mbele yao, uso wake ukang'aa kama jua, mavazi yake yakawa meupe kama nuru.
sawa
Na tazama, akatokea na Musa, akatokea na Musa na Eliya wakizungumza naye.
sawa.
Petro akajibu akamwambia Yesu,
Petro ndio huyu ambaye anazungumza, anasema, akamwambia Yesu kitu gani?
Bwana, ni vizuri sisi kuwapo hapa, ukitaka nitafanya hapo vibanda vitatu, kimoja chako wewe na kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya.
Bwana Yesu. Na kwa hiyo Petro alikuwepo mwalimu wangu, alishuhudia.
Ndio, ndio
Ndio Petro anasema sauti ilitoka katika utukufu mkuu, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependeza naye.
mpendwa wangu
Maana anasema yeye aliisikia ikitoka wapi mwalimu wangu?
mbinguni.
Ikitoka mbinguni. Kwa hiyo Petro ambaye ni eyewitness alikuwa pale.
Ndio,
Yohana nduguye mwalimu wangu, Yohana pia maana alikuwa pale, anazungumza, anakiri, anaonyesha kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
ndio, ndio,
Kwa hivyo ukikataa ama ukikanusha ushahidi wa hawa ambao wanazungumza hapa, kidogo patakuwa na mtihani mkubwa sana mwalimu wangu, tena mkubwa sana.
ndio, tena tena sana, mkubwa sana,
Kwa hivyo lazima tukubali, tukitaka uzima wa milele, tukitaka turithi uzima wa milele, sharti ni moja, tukubali Yesu ni mwana wa Mungu.
ndio
Ukikubali hivyo, maandiko yanasema una uzima wa milele.
wa milele,
Mwalimu wangu, nilipokuwa nasoma ile Qur'an iliazimwa, nilipata kipengele fulani kikasema mali ile 19:19 kwamba mimi ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe mwana mtakatifu.
ndio, ndio mtakatifu,
Sasa swali linakuja, alipewa mwana ama ulikuwa ni ujumbe?
Hapo sasa, yes, niko hapo mwalimu.
Lazima tujiulize hiyo. Uko wapi 19 eh? Soma aya ya 22 sasa.
Inasema mwalimu, inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu, inasema
Ulikuwa ni ujumbe ama alipewa mwana? Ndio huyu, soma.
basi akachukua mimba yake na akaondoka nayo mpaka mahali pambali, na mtoto iko na mwana
Na hiyo mimba iko na nani? Iko na mwana, si ndio mwalimu wangu? Kwa hivyo sio ujumbe aliyopatiwa, amepatiwa mwana. Ndio sababu na maandiko anasema akachukua mimba yake naye akatoka kwenda nayo mpaka wapi?
mahali pambali,
Mahali pambali. Ina maana malaika alimwambia ndio hii nimekuletea.
ndio akachukua.
Mariamu naye akafanya nini? Akachukua. Hiyo ndio maandiko vile tunavyosoma vizuri maandiko ya vitabu milele 3:16 Yohana mwalimu wangu.
Inasema mwalimu, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu,
Angalia vile upendo wa Mungu ni wa ajabu. Maandiko yanasema kwa maana jinsi hii. Kwa hivyo kuna jinsi fulani inazungumziwa hapo mwalimu wangu. Ni jinsi gani? Maana dunia imeingia katika dhambi. Jinsi gani wanadamu wamemwacha Mungu?
ndio
Jinsi gani wanadamu wanatenda vile wanavyopenda. Ndio maandiko yanasema kwa maana jinsi hii Mungu alifanya nini?
aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila amwaminie asipotee awe na uzima wa milele.
Mungu aliupenda ulimwengu. Ili kila mwaminie bali ndio maana yake. Ndio maana maandiko yanasema Mungu aliupenda ulimwengu na akamtoa mwanawe pekee ili kila amwaminie. Andiko alijasema kila mtu, mwalimu wangu.
Kila mtu amwaminie
Na hao watwaka wako hapa, watwaka mwalimu wangu ni watu wa Mungu na ni watu ambao wanaamini na ni watu wazuri.
ni watu wa Mungu kabisa kabisa.
Kwa hiyo hata andiko hili linawalenga pia wao. Andiko hili si la Wakristo, hapana. Linasema kila mtu Amwaminie asifanye nini?
Mtu Asipotee, awe na uzima wa milele.
Bali hiyo ndio maana yake. Kwa hivyo ujumbe huu ni kwa ajili yako na ni kwa ajili yangu. Na ndio sababu unaona Yohana anapozungumza, Yohana anasema namna gani? Soma Yohana wa kwanza 4 aya yake ya 13. Yohana anapozungumza anatoa ujumbe mzuri mzuri sana mwalimu wangu.
Ndio.
Kuna kitu Yohana anakizungumza pale ambacho ni cha maana, ambacho yeyote ambaye anasikiza sauti hii, ambaye anasikiza ujumbe huu, mkaji wa hapa sehemu ya Swaka, basi andiko hili linafaa uliangalia na ulizingatie sana mwalimu wangu. Soma
Waraka wa kwanza wa Yohana 4:13 inasema, kwa jina la Yesu Kristo inasema mwalimu wangu, katika hili tunafahamu ya kuwa tunakaa ndani yake.
13. Angalia vile Biblia inaanza kusema katika hili, hilo tutaendelea kulifunua katika majuma ambayo tutakuwa hapa.
Amen.
Katika hili tunafanya nini?
Tunafahamu ya kuwa tunakaa ndani yake naye ndani yetu, kwa kuwa ametushirikisha Roho wake,
Sawa? Ametushirikisha Roho wake.
na sisi tumeona na kushuhudia ya kuwa
Sisi tumeona, yani sisi wakaaji wa Swaka, mwalimu wangu, sisi wakaaji wa Swaka tumeona tena tumeshuhudia ya kwamba
na kushuhudia Baba amemtuma mwana
Baba, hiyo tumeshuhudia, wala hakuna doubt ya kwamba Baba amemtuma nani?
kabisa, mwana kuwa mwokozi wa ulimwengu, wa ulimwengu.
Kuwa mwokozi wa nini? Swaka ni ulimwenguni ama ni kwa mwezi?
Ni ulimwengu Sheikh.
Kwa hivyo kama ni ulimwenguni, Yesu ametumwa ili ulimwenguni, ili atupe uzima wa milele.
Ulimwengu. Amen.
Hiyo ndio andiko lalete faraja sana katika moyo wangu.
Kabisa.
Kwa hiyo ndio maana andiko nasema Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Bali awe wa milele.
Mwalimu wangu, kwa sababu gani? Sasa soma andiko lake la 17 hapo hapo 3:17.
3:17
Huyu Yesu amekuja kuokoa ulimwengu. Amekuja kama mwana pekee atokaye kwa Baba.
inasema mwalimu wangu,
Maandiko anasema amejaa neema na kweli.
na utukufu na kweli.
Kwa hivyo kama amekuja kuokoa dunia na amekuja kuiweka mahali pazuri, mwalimu wangu, andiko linasemaje aya 17?
Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu,
Ningependa mkaaji wa Swaka usikilize andiko hili vizuri. Unajua watu wengi huwa tunasoma tunamalizia pale 16, lakini 17 hatusomi na ni tamu zaidi.
Kuliko
Aya 17 inasema maana Baba
hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu,
Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu.
bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
Hiyo ni andiko la maana zaidi, mkaaji wa Swaka.
Kabisa.
Mwana ametumwa ulimwenguni ili ulimwengu uokolewe katika nani?
Yeye.
Ala, hili si ni andiko la kusema amina na haleluya, mwalimu wangu.
Amina. Haleluya.
Mungu amemtuma mwana ambaye ni Yesu ulimwenguni ili asihukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe kwa yeye Yesu Kristo.
Ndio. Kwa yeye. Amen.
Ndio maana unaona kuna faida kubwa ya kumwamini mwana wa Mungu.
Amen.
Ukikataa, 36 inasema aje hapo hapo?
Inasema 3:36 inasema mwalimu wangu,
Ndio. Ndio. 3:36.
amwaminie mwana, amwaminie mwana yuna uzima wa milele, asiyemwamini mwana hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu inamkalia.
Ndio. Sawa. Bali kwa hivyo ukitaka ghadhabu ya Mungu isikukalie, mpendwa mkaji wa Swaka, ukitaka ghadhabu ya Mungu isikukalie, ni umwamini mwana wa Mungu ambaye ni Yesu Kristo.
Amen.
Ndio ujumbe ambao tumeuleta katika maeneo haya, mwalimu wangu.
Haleluya.
Maana Yesu amekuja ili auokoe ulimwengu.
Amen.
Yesu amekuja ili aukomboe ulimwengu.
Amen.
Yesu amekuja ili ulimwengu upate kubadilika.
Amen.
Ukimwamini mwana wa Mungu ambaye ni Yesu Kristo, maandiko yanasema uzima wa milele unao.
Amen.
Lakini ukimkataa, basi andiko linasema ghadhabu ya Mungu inakukalia.
Ghadhabu ya Mungu inakukalia.
Sasa si ufanye tu uamuzi wa kumfuata Bwana Yesu Kristo, si ufanye tu uamuzi wa kumwangalia Yesu Kristo, mwana pekee wa Mungu. Ndio maana tunasema tumefundisha. Kama uko na swali, unakaribishwa kuuliza swali lako, aidha kwa kuandika ama kwa kuuliza moja kwa moja. Kuna kiti kiko pale, unaketi pale, unauliza swali lako na tunazidi kufundishana vizuri, mwalimu wangu. Na mkutano huu tunakaribisha kila mtu, hata kama kutapatikana mwalimu wa upande wa pili pia anakaribishwa hapa. Hatuzuii chochote, mwalimu wangu, maana ukiona Mhubiri ambaye anahubiri na hataki kuulizwa maswali, ujue huyo mhubiri ni kidogo, si mhubiri wa kweli.
Kabisa. Kabisa.
Ndio maana unaona watu kwa sababu ya kukataa kuuliza maswali wanapofundishwa, ndio sababu unaona wengi wanaishia Shakahola, wanaishia Mavueni.
Kabisa.
Kisa na maana hawajataka kuuliza maswali.
Ndio hiyo.
Hivi mhubiri, hii mambo umehubiri umetoa wapi? Watu hawataki kuuliza. Wanaambiwa fanya hivi, wewe funga kabisa, funga, funga kabisa, ukifa unaenda peponi. Nani alikudanganya? Ukifa unaenda wapi? 49:11 kitabu cha Zaburi. Watu wanaambiwa ukikufa tu, ukifunga ukifa unaenda peponi. Maana sasa kwa sababu watu hawataki kuuliza maswali, ndio sababu unaona ulimwengu vile unakaa. Na hapa tutafunua mambo ya ajabu sana hapa, Mungu akitujalia.
49 inasema mwalimu wangu, makaburi ni nyumba zao hata milele.
11 Ati wapi?
Makaburi.
Sio peponi. Wapi?
Makaburi.
Sio peponi.
Makaburi.
Soma mwalimu.
Inasema makaburi ni nyumba zao hata milele. Maskani zao vizazi hata vizazi.
Sasa kama mtu angekuwa amesoma tu ile andiko mwalimu wangu, naende pale Shakahola aambiwe funga, unajua ukikufa utaenda peponi. Alafu aoji pastor amuulize, lakini mhubiri, si kuna andiko naona hapa ninasema ni kaburi naenda. Wewe unadhani angekaa hapo? Si anaambiwa usibishane, toka, enda kabisa, na anafukuzwa.
Kabisa. Kabisa.
Na ndio sababu unaona watu wanapotea. Kwa sababu gani? Hawataki kusoma. 4:6 kitabu cha Hosea. Watu hawataki kusoma. Watu wangekuwa wanasoma bwana, watu wangedanganyika.
Kabisa.
Wale watu ambao wameenda kule wakakufia kule sijui 100 na kitu, sijui ni 200. Wangekuwa wamesoma Biblia wangejua hakuna mahali watakufa, watazikwa. Wakishazikwa hakuna mahali wanaenda. Wanakaa hapo mpaka siku ya kiyama ndio watakuja kutolewa hapo. Sasa balaa itakuwa kama walikufa wakiwa upande wa Yesu, ufufuo uzima.
Au
Kama walikufa katika upande wa shetani, moto wa milele.
Kabisa.
Lazima usome maandiko na uyahoji. Soma andiko mwalimu wangu.
Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
Hili ni andiko ambalo liko ndani ya Biblia. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini?
Maarifa.
Kama wangechukua nafasi watu wa Mungu wanaposikia mhubiri anahubiri. Ndio maana sisi tunahubiri hapa mwalimu wangu, na si kwamba tunajua kila kitu, hapana. Tunamuomba Mungu tu, tunamuuliza Mungu maandiko ambayo unataka wakaaji wa Kiswaka wasikie, utukumbushe, ndio yakuje tuwapatie.
Ni kweli. Ndio hiyo. Amen.
Kwa hiyo Mungu anatukumbusha na sisi tunawapatia wakaaji wa wapi? Wa Swaka na wa maeneo mengine.
Kabisa. Kabisa.
Mungu anapotukumbusha tunawapatia. Kwa hivyo ni vizuri hata unapokuja kuuliza swali, Mungu anakuwa mwenyewe mwenye kujibu hiyo swali kupitia kwa watumishi wake.
Amen.
Ndio lazima tunapeana kipindi cha maswali. Chukua muda wako, uliza swali. Chukua muda wako, hoji mhubiri ambaye amehubiri. Bwana mhubiri, hiki kitu umesema hiki haiko kwa Biblia. Mimi naona Biblia inasema hivi. Wewe mhubiri, mbona ukasema hivi? Mimi nakwambia Biblia nayo imesema hivi. Tukipata iko hivyo, hiyo tunaweka pembeni. Mwalimu wangu, lazima tuchunguze maandiko.
Kabisa mwalimu.
Ndio Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Lazima uulize, lazima uhoji. Mwalimu wangu, usiposoma maandiko huwezi ukafaulu.
Ni kweli.
Lazima uyachunguze. Ndio maana andiko ulisoma la kwanza 34:16 kitabu cha Isaya inasema aje?
Ndio. Tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome.
Hiyo ndio habari kamili. Maandiko yanasema tutafute katika kitabu cha Bwana. Ndio sababu unaona sisi tunaweka excuse mapema. Maswali ya BBI hiyo ingine hatuna, maana hatujaona katika maandiko.
Kabisa.
Lakini yale yanahusiana na uzima wa milele tunayachunguza katika maandiko matakatifu. Biblia imesema tunaiangalia. Qur'ani imesema tunaiangalia. Kando kando hatuko huko. Gazeti hapana, ni vitabu vya Mwenyezi Mungu ndivyo tunavyokubali mwalimu wangu.
Amen. Amen.
Hata Qur'ani inakubali by the way.
Kabisa.
Kuna andiko moja nilisoma ile Qur'ani nilipatiwa. Kuna andiko moja nilisoma Qur'ani sura ya 42, sijui inaitwaje pale juu, sijajua.
Ndio.
Nimeona pale juu imeandikwa 42 aya yake ni ya 10.
Inasema mwalimu.
Kuna kitu ambacho pia Qur'ani inakubali. Watu hapa Swaka, msikubali kudanganyika. Kubali vile Mungu anavyokuelekeza, usikubali kupotoshwa. Soma.
Inasema mwalimu, na mkihitilafiana katika jambo lolote,
Naam. Kuna mambo ambayo watu wanaketi chini wanahitilafiana mwalimu wangu. Ngoja kidogo. Kuna mambo watu wanaketi chini wanazungumza wanahitilafiana. Bwana we si unaona ile mambo ya Shakahola ilikuwa sawa?
Kivipi? Labda mmeketi chini na kunywa kahawa yenu na maamri pale, mnaweza kuhojiana. Hapana, mimi naona ile Shakahola iko sawa bwana. Wewe mbona unasema iko vibaya? Mimi naona iko sawa. Si hayo ni mahojiano?
Ndio.
Bana, mimi niliangalia nikaona nikifika Mavueni ndio basi shida zangu zimeisha. Hapana. Kama ingekuwa ni kweli, hayo ni mahojiano. Sasa Qur'ani ikakuja ikalete, ikatatua, inatatua vizuri hii kesi. Maana Biblia imesema kukitokea jambo, angalia kitabu cha Mwenyezi Mungu.
Ndio hiyo.
Qur'an nayo inasema namna gani? 42:10 soma.
Na mkihitilafiana katika jambo lolote,
Hapa kama mkihitilafiana kwa jambo lolote,
rejeleeni kitabu cha Mwenyezi Mungu na hadithi za Mtume.
yaani kama vile Biblia ilivyosema, tafuteni katika kitabu cha Bwana. Mwalimu wangu mkasome. Qur'an inasema mkihitilafiana katika jambo lolote, rejeleeni katika kitabu cha Mwenyezi Mungu.
Ndio. Na hadithi za Mtume.
Ndio maana kuna vitabu viko hapa, Qur'ani na Biblia, mwalimu wangu.
Ndio.
Maana Biblia ni kitabu cha Mungu, kiko pale.
Kabisa.
Qur'ani kiko pale, ni kitabu tunakiangalia, mwalimu wangu.
Kabisa.
Maana Muislamu anasema ni kitabu cha Mungu na ako na haki ya kusema ni kitabu cha Mungu.
Kabisa.
Mimi nasema Biblia ni kitabu cha Mungu, lazima tuchunguze. Isaya anasema angalia kitabu cha Mwenyezi Mungu. Qur'ani inasema angalia kitabu cha Mwenyezi Mungu. Sasa usije ukakuwa na mijadala ya kule kando kando, Mpaka unapata watu wengine baadaye mbaki tena ni kutukanana, sijui namna gani. Hapana, tunaangalia vitabu namna vinavyotufundisha. Ndio maana unaona leo tumeweka hoja vizuri tu kwamba ukimwamini mwana wa Mungu ambaye ni Yesu Kristo una uzima wa milele. Hapa tutakuwa hapa kwa majuma mawili Mungu akitujalia, na tutakuwa tunaangalia mambo mengi katika vitabu. Kwa hiyo kama hakuna swali, nafikiri tunaanza kuangalia mambo mengine, maana tumepeana muda wa kuuliza swali. Kama kuna mtu yeyote ako na swali lile tu, anaketi pale anauliza swali lolote, swali lolote, unakaribishwa kuuliza swali lolote. Nyi wa Kristo, mbona mnahubiri hivi? Tunaangalia maandiko inasema namna gani. Mbona hatujaona jukwaa hapa? Tunaangalia maandiko vile inasema na tunafunzana polepole namna hiyo, na tunaendelea kuweza kuelewa. Kwa hivyo kama kuna swali bado tunapeana huo muda kabla hatujatamatisha kwa siku ya leo. Siku ya kesho Mungu akitujalia, tuna mpango wa kuhubiri pia na njia ya sinema, mwalimu wangu, kuonyesha matukio ya siku hizi za mwisho, maana historia ya dunia inafungwa, na inapofungwa kuna vitu vingi ambavyo vinatokea katika ulimwengu, na watu wakiangalia wanadhani ni mambo ya kawaida, lakini unapochunguza Biblia, unapochunguza neno la unabii kama vile maandiko yanavyosema, huwezi ukapotea na huwezi ukapotoshwa, maana Biblia iko wazi.
Kabisa.
Hebu soma kitabu cha Isaya 49 46 9 49:6, sijui angalia hapo.
49:6
Nafikiri 49:6. Kuna jambo ambalo linazungumzwa pale ambalo ni zuri tu. Inasema aje?
inasema, naam.
40 46:9.
6:9
Inasema namna gani?
Inasema, kumbukeni mambo ya zamani za kale, maana mimi ni Mungu wala hapana mwingine.
Sawa. Sawa.
Mimi ni Mungu wala hapana aliye kama mimi, nitangazaye mwisho tangu mwanzo na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado, nikisema shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote.
Ndio. Tangia. Mambo nikisema nami. Kwa hiyo Mungu anatuambia, anatangaza mwisho tangia mwanzo. Kwa hivyo hakuna jambo jipya chini ya jua. Na ngoja nikwambie kitu kimoja, mkaaji wa Swaka, kama utasoma vitabu, maandiko matakatifu, huwezi ukapotoshwa. Na hii mambo unaona ikienda, nimeanza kuona watu kwa mitandao, mwalimu wangu, wanasema hii uchumi vile inatukalia. Watoto watasoma vipi? Watu tutakula nini? Watu tutafanya nini? Oh. Kama utachukua Biblia mpendwa, acha nikwambie, kama utachukua Biblia na usome, hauwezi kuwa na wasiwasi, mwalimu wangu. Hata kama uko hapa labda ni mwalimu ama daktari ama nani, wafanyikazi, mwalimu wangu, kama utasoma Biblia wakati watu wanachukua vibango na kuanza kusema haki yetu, wanarukaruka, haki yetu, haki yetu. Ukiwa msomi wa Biblia hauwezi ukachukua bango kusema haki yetu. Kwa nini? Utaelewa hiyo ni dalili ya mwisho wa dunia.
Hiyo utaelewa mwalimu wangu. Lakini kama hutasoma huwezi ukaelewa. Utasoma hii mambo kwani mbona amekaa hivi? Hivi tunaona mafuta tena yanakuja kupanda. Mafuta yanakuja kupanda na shilingi 11. Sasa hii bado tunalia. Uchumi umeenda. Mafuta sijui ni 180 na ngapi. Inakuja kupanda na shilingi 11. Ishatangazwa tayari mwalimu wangu. Sasa tunaelekea wapi? Tuandamane bwana.
Ndio hiyo.
Lazima tufanye. Ukisoma Biblia huwezi toka, huwezi toka. Utaangalia ujue, ni dalili za mwisho wa dunia. Sikiliza andiko hili, alafu nithibitishe hiyo mwalimu wangu. Unajua ni vizuri kuthibitisha.
Ndio.
Unajua unaweza sema hivi mtu akasema hapana. Hii ni kitu tunaona bwana. Tuko kwa TV tunaona kila kitu. Lazima tuandamane. Lakini sikiza hii andiko alafu niambie kama tuna lazima. Hebu some kitabu cha Isaya. Isaya mwalimu wangu 24 umefika.
Isaya 20.
Isaya 24.
Nishafika.
Sikiliza Isaya 24 aya yake ni ya 5. Soma hiyo aya 4.
Aya 4 inasema dunia inaomboleza.
Anza aya 3.
Inasema mwalimu, dunia hii itafanywa tupu
Sasa sikiliza vile Mungu anasema, mkaaji wa Swaka. Maandiko anasema dunia hii, hata hapa Swaka tuko, itafanywa tupu.
kabisa na kuharibiwa kabisa, maana Bwana amenena neno hilo.
Kwa nini? Oh, sio Kasina amesema. Ni nani amesema?
Bwana.
Sio Mwavita. Ni nani amesema?
Bwana.
Sio president. Ni nani amesema?
Bwana mwenyewe.
Kumbe Bwana ndiye amesema itafanywa tupu kabisa na itaharibiwa. Soma andiko.
Dunia inaomboleza, inazimia.
Sawa?
Ulimwengu unadhoofika, unazimia.
Soma.
Watu wakuu wa dunia wanadhoofika.
Mapresident wa dunia wanadhoofika.
Tena dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa,
Oh, kwa nini dunia imekaa hivi inavyokaa? Maandiko anasema imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa. Angalia, yaani mkaaji wa Swaka, Biblia inasema hivi, dunia iko vile ilivyo sasa ni kwa sababu ya wale watu wanaoikaa. Kwa sababu gani mwalimu wangu?
kwa maana wameziasi sheria,
Ni kwa sababu watu wa dunia, watu ambao wanakaa katika dunia wameziasi sheria. Watu wanaokaa katika dunia wameziasi sheria. Na wale ambao wanasema tunamjua Mungu, soma.
wameibadili amri.
Ngoja, watu wa dunia wameziasi sheria. Zikitaja sheria za Mwenyezi Mungu, hapana, hatutaki hiyo. Hiyo ni yako, hiyo ni yako. Sisi tunataka tupate haki yetu, maisha yaende vizuri. Andiko nasema watu wa dunia wanaokaa katika dunia wameziasi sheria, na watu wa imani, mwalimu wangu nielewe, watu wa imani wanaosema tunamjua Mungu wamefanya nini?
Wameibadili amri.
Soma vizuri.
Inasema mwalimu,
Watu
kwa maana wameziasi sheria, wameibadili amri.
alafu kuna kitu kuna nukta pale ambayo ni ya maana sana.
Inasema mwalimu, tena dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa, kwa maana wameziasi sheria,
Hao ni watu wa dunia wameziasi sheria. Alafu
wameibadili amri,
watu wa imani wameibadili amri. Hiyo ndio kipengele nataka
wameibadili amri.
hapo sasa, mwalimu wangu, tuko pamoja. Wameibadili amri. Watu ambao wanasema tunamjua Mungu, watu ambao wanasema sisi ni watu wa imani, tunamjua Mungu, sisi ni wacha Mungu, wameibadili amri. Ni moja ama ni ngapi hizo?
Moja
Ukisikia Kiswahili wameibadili amri. Kama Biblia ingesema wamezibadili amri, ingekuwa ni mjadala tofauti.
kabisa,
Lakini nasema wameibadili amri, ni amri moja ambao watu wa imani wameibadili, na kwa sababu wameibadili hiyo amri, maliza andiko.
wamelivunja agano la milele.
Kwa kuibadili amri hiyo moja ya Mungu, wamelivunja agano la milele. Usipate taabu, tutakuja kuangalia ni amri gani hiyo. Wamelivunja agano la milele, ndio sababu.
Ndio sababu laana imeila dunia hii, na hao wanaoikaa wameonekana kuwa na hatia.
Alafu sasa sikiliza kipengele kinachofuata, mstari wa 20 sasa, aya 20.
Aya 20
Aya 20.
inasema aya 20 mwalimu, inasema dunia inalewalewa kama mlevi, nayo inawayawaya kama machela, na mzigo wa dhambi zake utailemea, nayo itaanguka.
Ndio. Alafu Alafu hapo ndio nataka usikilize mkaji wa Swaka. Biblia inasema, unajua hivi vitu zote tunaona zikitendeka mwalimu wangu. Maandiko yamesema watu wa dunia wameziasi sheria, na watu wa imani, haijalishi ni gani, watu wa imani, mkaji wa Swaka, wameibadili amri, na kwa kuibadili amri Wamelivunja agano la milele. Sasa Biblia katika aya 20, rudia tena, inasema namna gani?
Dunia inalewalewa kama mlevi, nayo inawayawaya kama machela, na mzigo wa dhambi zake utailemea, nayo itaanguka,
Sawa? Sawa? Ehe. Mungu anasema kwa sababu hiyo dunia itaanguka.
wala haitainuka tena.
Wewe endelea kusema haki yetu, mambo inakuja back to normal. Endelea na hiyo. Mwalimu wangu, si Mungu ndiye amesema itaanguka na itafanya nini?
Kabisa, haitainuka tena.
Lakini bado tunasema mambo itakuwa nini?
Sawa.
Sasa wewe na Mungu tutaamini nani?
Hapo sasa
Wakaji wa Swaka lazima tuangalie vile Mungu anatufundisha. Na ndio sababu tutaweka hapa sinema, tutafundisha hapa kwa njia ya sinema, kuangalia matukio ya dunia vile alivyo. Unaona dunia vile imeanza kukua kuanzia mwaka wa 2020. Kipindi hiki tunaishi kipindi ambacho ni cha lala salama. Kuanzia mwaka wa gani mwalimu wangu?
2020
2020. Tunaishi kipindi cha lala salama. Ndio sababu unaona mambo ili likitokea lingine linatokea. Hili linatokea, lingine linatokea. Tunaishi kipindi cha lala salama. Yesu akasema kupitia kwa mtumishi wake Isaya, dunia itaanguka na itafanya nini?
Haitainuka tena.
Haitainuka tena. Ndio sababu unaona tangu 2020 mwalimu wangu, mafuta imeiteremka
Hakuna.
na tunazidi kusubiri.
Ndio.
Kila mahali ni watu ni kuomboleza, kila mahali watu ni kulia. Mambo yamekuwa ni hatari, mambo yamekuwa ni mengi, mambo yamekuwa ni hii. Hapana, ni tuangalie maandiko, tujifunze kwa utulivu, tuangalie vile Mungu anavyotuambia na tukubali sauti yake. Tukikubali sauti ya Bwana, basi Bwana atakuwa pamoja nasi. Unajua ukikaa upande wa Mungu, mwalimu wangu, hata mambo kama hayo huwezi kutia wasiwasi.
Kabisa.
Utaona hili likitokea unajua hili limekuwa. Mfano mwalimu wangu, tusome Mathayo 24 aya yake ni ya 3.
Mathayo
Mathayo 24 aya yake ni ya 3. Hebu sikiliza hilo andiko, mkaaji wa Swaka. Mathayo 24 aya 3. Mungu amesema dunia itaanguka na haitainuka. Lakini bado tunasema things are going back to normal. Tutashindia hapo. Soma mwalimu.
Inasema mwalimu, hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mzeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie mambo haya yatakuwa lini,
Ndio. Ehe. Ehe. Wameenda kwa Yesu anamwambia tuambie mambo haya yatakuwa lini?
nayo nini ni dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia?
Na ya nini? Yesu akajibu aje?
Yesu akajibu akamwambia, angalieni mtu asiwadanganye.
Mkaaji wa Swaka, usikilize andiko hilo vizuri. Kipindi cha mwisho, Yesu alijua kipindi cha mwisho madanganyo yatakuwa ni mengi. Ndio sababu anasema angalieni mtu asiwadanganye. Mkaaji wa Swaka, usije ukadanganyika. Tafadhali nakuomba, ninakusihi mkaaji wa Swaka, usije ukakubali kudanganyika, maana kipindi cha mwisho watu watadanganyika. Wewe uangalie vile watu wanadanganyika. Ni watu wangapi wamekufia kule Shakahola, mwalimu wangu?
Wengi
Wote ni kwa sababu ya kudanganyika. Watu walikubali kudanganywa.
kabisa.
Yesu anasema kipindi cha mwisho madanganyo yatakuwepo, lakini anasema angalieni mtu asiwadanganye. Kwa sababu gani?
Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu
Hey, Yesu anasema wengi kipindi cha mwisho watakuja kwa jina langu.
wakisema mimi ni Kristo.
Swali nauliza mwalimu wangu, hata wakaaji wa Swaka, ni nani hana habari hata hapa Swaka kwamba kuna Yesu ako hapa Kenya? Nani hana habari?
Hakuna.
Kila mtu anajua kuna Yesu. Juzi alikuwa amekamatwa amewekwa seli. Yesu Mluya kutoka kule Tongareni, Yesu wa Tongareni alikamatwa akawekwa ndani.
Hatari sana.
Kwa nini? Unajua hata serikali, maana maandiko yanasema tuheshimu serikali iliyoko, mwalimu wangu. Hata serikali iliangalia kaona hapana, huyu ni mkora, weka yeye ndani.
Kabisa.
Wakaangalia kaona huyu jamaa labda ni chakula hana, aenda nyumbani, ili waache kudanganya. Ndio unaona sasa amepungua pungua, hana mbwembe zile alikuwa nazo. Maana watu walimwambia huko Tongareni, wakamwambia siwe ni Yesu, sasa fanya hivi, hii mwezi wa 4 fanya hivi Yesu, tunataka utafute yule atakaye kusaliti. Jamaa mmoja akajitokeza akasema, mkinipa gorogoro 3 za mahindi mimi nitamsaliti huyu bwana. Mimi nitamsaliti, sinajua mahali yako. Yeye akajitolea, akajitokeza, yeye ndio nani? Ndio Yuda. Wakamwambia tunataka hii mwezi wa 4 tukutundike msalabani kabisa kama vile Yesu alipowekwa msalabani. Alikimbia asubuhi yake, alikuwa kwa OCPD akiandika statement. Kuna watu wanapanga kunivamia. Ala, sinadhani wewe ni Kristo, nafaa uvumilie. Kwa hiyo Yesu anasema kipindi cha mwisho Madanganyo yatakuwa ni mengi. Mstari wa 24 na 25 tunapomalizia malizia.
Inasema mwalimu wangu.
Ndio.
Inasema mstari wa 20, kwa maana watatokea makristo wa uongo
Ehe. Ehe. Anarudia ile statement, watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo vile vile watatokea.
na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule.
Hey. Mstari wa 25, sikiza vile Yesu anasema tunapomaliza. Soma.
Tazama, nimekwisha kuwaonya mbele.
Yesu amekwisha kutoa maonyo mbele. Kwa hivyo usije ukadanganyika. Ndio maana Mungu akitujalia kuanzia kesho, mwalimu wangu, ama siku ambazo zitakuja, tutaweka hapa, tutaanza kufundisha kwa sinema tukionyesha watu matukio ya siku hizi za mwisho, historia ya dunia inapozidi kufungwa.
Amen.
Kama hakuna swali, naomba tuweze kukamilisha kwa ombi, maana kipindi hicho kilikuwa cha maswali, lakini mambo kama hayo mengine tutaendelea na kuanzia kesho na siku ambazo zinakuja.
Amen.
Leo tulikuwa tunaweka utangulizi tu katika viwanja hivi.